Leo tumeweza kupatiwa mafunzo na timu ya kamati ya ruzuku ya kitaifa kuhusiana na mfumo mzima wa usambazaji wa hizi mbolea za ruzuku. Na sisi kama mkoa wa Shinyanga tumeweza kupokea mafunzo haya vizuri kutokana na kwamba tumeona tunakwenda kufanya maboresho makubwa sana ukilinganisha na mwaka jana, namna ambavyo zoezi lilikwenda. Tumeelezwa kwamba Shinyanga hatukuweza kufanya vizuri sana katika masuala mazima ya usajili wa wakulima. Data zetu zinaonyesha wakulima waliosajiliwa ni kama 56,000 hivi, ambapo sasa kwa takwimu halisi za wakulima tulionao inasadikika kuwa ni chache. Kwa hiyo tumepewa utaratibu mwingine ambao utakwenda kuboresha taarifa hizi za mkulima, ambapo mkulima atasajiliwa na kubadilisha baadhi ya taarifa zake kama zina mabadiliko yoyote ili kuleta uhalisia. Lakini jambo jingine ambalo tumeeleza katika mafunzo haya ni kwamba tutakuwa na usajili mpya wa wakulima ambao hawakuweza kusajiliwa mwaka jana. Kwa hiyo tutafanya maboresho ya wale watu ambao ni 56,000, lakini alikadhalika tutaweza kusajili wakulima wapya ambao hawakupata nafasi ya kusajiliwa kwa msimu unaopita. Lakini sasa mimi kama mrajisi msaidizi ninaishukuru sana serikali na ninaishukuru sana Wizara ya Kilimo na timu nzima ya kamati ya ruzuku na TFRA kwa ujumla kwa kulirejesha jukumu la usambazaji wa pembejeo za ruzuku kwenye vyama vya ushirika. Nashukuru kwa maana naiona hii kama fursa kubwa kwa vyama vyetu vya ushirika hasa kwa mkoa wa Shinyanga, kwa sababu mkoa wetu wa Shinyanga una vyama vingi zaidi ya vyama 260, ambapo tunatarajia katika maeneo ya halmashauri zote sita tulizonazo mkoa wa Shinyanga watakwenda kuweza kupata kufanya kazi ya uwakala. Jambo kubwa katika hili ambalo napenda kuishukuru serikali ni kwamba sasa huduma kwa yule mkulima mmoja mmoja ambaye yuko katika maeneo ambao kwa mwaka jana imekuwa ni changamoto kubwa kupata zile mbolea za ruzuku kwa kukosa mawakala. Mkoa wa Shinyanga tulikuwa tuna mawakala maeneo mawili. Eneo la Kahama kwa asilimia kubwa tulikuwa tuna wakala na tumeambiwa pale kwamba wameuza mbolea tani 6,000 tu ambazo inaonekana ni kidogo. Uhitaji umekuwa mdogo. Kwa hiyo tuna jambo tumejifunza na tuna jambo tumechukua na tutakwenda kufanyia kazi kwamba vyama vitakwenda kufanya kazi ya wakala, na kwa hiyo supply ya mbolea itaongezeka kwa msimu huu, hilo tulitarajie. Lakini vile vile kwa sababu mawakala watakuwa wameongezeka kwa maana ya vyama vya ushirika, kwa hiyo sasa tuna imani kabisa wakulima wa mkoa wa Shinyanga watakwenda kunufaika ipasavyo. Katika majadiliano pia tumejadiliana, watu wametoa hoja nzuri, wameeleza kwamba kuna umuhimu sasa wa kuwaelimisha na kuwahamasisha wakulima wetu katika mazao yetu haya ya chakula na mazao mbalimbali kuamini katika matumizi ya mbolea pia kwa sababu ya uzalishaji wenye tija. Kwa hivyo sasa, moja ya jambo ambalo mimi nimechukua kama mrajisi msaidizi, tutakwenda kuviambia wa viongozi wa AMCOS na wana ushirika wote na wakulima kwa kushirikiana na ofisi za Madaiko, Dalfo, lakini kwa kushirikiana na serikali za vijiji kuwahamasisha wakulima watumie mbolea kwa ajili ya kupata uzalishaji wenye tija. Kwa hiyo hilo ni la msingi sana, kwa sababu wasipopata uelewa, kama bado wana ile mentality ya kutumia samadi, inaweza ikawa inawazalisha, lakini pengine wasizalishe kwa tija. Sasa ile faida ambayo Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri na serikali yake kwa ujumla wanalenga kuinua uzalishaji kwa mkulima itakuwa haijaweza kuonekana, na lengo la kuleta ruzuku halitaweza kufanikiwa katika utaratibu wa mentality ya matumizi ya samadi peke yake. Kwa hiyo tumesikia wajumbe wametueleza vizuri, wataalamu wa kilimo wamesema ili mkulima aweze kuzalisha kama anatumia samadi ni tani 7, kitu ambacho ukitazama kwa uhalisia katika maeneo yetu halipo hivyo. Kwa hiyo tunatarajia tutahamasisha sana. Uhamasishaji ndio unaonekana umepungua, lakini na elimu tutawapa. Sisi kama vyama vya ushirika tuko tayari kulifanya hilo na tumelibeba na tutalifanyia kazi. Kwa hiyo nipende kutoa wito kwa vyama vya ushirika vyote kutumia hii fursa, kwa sababu tumeambiwa wenzetu wa Musoma wamefanya, lakini tuna TANCOPS iko Shinyanga imeweza kufanya na wamenufaika sana, na mwaka huu wanakwenda kufanya pia. Kwa hiyo mbali na TANCOPS, lakini pia tunakwenda kuhusisha vyama vyote vya msingi kufanya wakala katika maeneo yao. Kwa hiyo tutavitambua, nitoe wito tutakapoanza kuvitambua wajitokeze waweze kupata hii fursa, kwa sababu kutakuwa na commission pale. Lakini pia kutaongeza shughuli katika chama kile. Lakini pia kutasaidia kuonyesha kwamba vyama vya ushirika vinaweza vikahudumia nini? Vikahudumia jamii yake. Sio tu kuwepo pale kwa ajili ya jambo moja la kwao, lakini hali kadhalika kufanya huduma kama hizi za uwakala Ni jambo la msingi sana, litawafanya wawe wamejiongeza katika ujuzi wa mambo mbalimbali. Kwa hiyo sisi tuko tayari na vyama na vihamasisha kupitia nafasi hii, na vihamasisha sana vyama vikuu, vyama vya msingi kutumia hii fursa, kwa sababu ruzuku ikipatikana katika chama cha ushirika, mapato ya chama cha ushirika yatakuwa yameongezeka. Lakini mwanaushirika akinunua mbolea kwa njia ya ruzuku ya mahindi, mpunga, kama kuna matumizi kwenye masuala ya dengu, choroko, basi nawahamasisha waweze kupata hii mbolea kupitia vyama vyetu vya ushirika.
Kimsingi leo tulikuwa na mafunzo na ndugu zetu wadau wetu wa TFRA kwenye sekta ya kilimo, tukijadili changamoto mbalimbali na mafanikio ambayo yanaweza tukayaboresha kwenye sekta ya mbolea. Kimsingi mafunzo haya yamekuwa na msaada mkubwa sana na yameelekezwa kutatua changamoto nyingi sana ambazo tumekumbana nazo msimu uliopita. Usajili wa mkulima kwa zao moja moja ambalo analima ni jambo ambalo kimsingi mwaka jana tulipata changamoto, mkulima anasajili kwa ujumla tu, lakini safari hii mafunzo haya yametuelekeza mkulima atasajili kwa zao ambalo anazalisha. Hii automatically inaenda kuongeza tija ya uzalishaji kwa zao, lakini pia itaenda kudhibiti na kutusaidia ufuatiliaji wa matumizi sahihi ya mbolea, sababu matumizi ya mbolea kwenye zao moja yanaweza kutofautiana na kwenye zao jingine. Lakini kama mkulima anasajili kwa zao maalum, ni rahisi pia kufanya ufuatiliaji, pengine na kujua hata ile tija ambayo inapatikana imepatikana kwa zao fulani kwa matumizi ya mbolea fulani. Jambo jingine la msingi ni pale ambapo tumekuja TFRA imekuja na mapendekezo, maboresho ya kutumia vyama vya ushirika kwenye usambazaji wa mbolea. Ni jambo ambalo msimu uliopita lilianza kidogo, lakini limekuja kuboreshwa msimu huu kwa kuwa hawa vyama vya ushirika ndio wenye wakulima na ndio ambao wanaishi na wakulima kwenye maeneo yao. Kwanza itapunguza gharama kwa wakulima wetu, lakini pia ufahamu wa chama cha ushirika kwa mkulima mmoja mmoja ni mkubwa zaidi kuliko ufahamu wa mtaalamu yoyote kwa mkulima katika kijiji au katika kata. Kwa hiyo vyama vya ushirika vitatusaidia kwanza kwenye ufuatiliaji, lakini pia kuwatambua wakulima, lakini pia hata ufuatiliaji wa matumizi sahihi na ile tija kwa mkulima mmoja mmoja kupitia chama cha ushirika ni rahisi zaidi kuliko ambavyo ilikuwa inatumika kama kampuni ambayo kampuni kimsingi wapo kwa ajili ya kupata faida zaidi kuliko kutoa huduma. Lakini chama cha ushirika zaidi wanatoa huduma, faida inakuja, lakini jambo la kwanza ni huduma kwa wateja wao, kitu ambacho ndicho ambacho TFRA leo katika mafunzo yetu tumejaribu kuonesha umuhimu wa vyama vya ushirika kwenye uuzaji na usambazaji wa pembejeo.